Kama kuna kiongozi yoyote ni wa Chama cha Mapinduzi ambaye anadhamiria kugombea nafasi yoyote ya uwakilishi, aidha ya ubunge au ya udiwani, maelekezo ya chama ni haya yafuatayo. Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi ya Taifa ilitoa maelekezo na mimi nayafikisha hapa kwenu. Tulitoa muda kuanzia tarehe 1 mpaka kesho tarehe 5 huo umekwisha andika barua mwenyewe ya kuondoka kwenye ofisi ambayo unayo sasa hivi. Wewe kama ni mwenyekiti wa kata unataka kugombea, unaondoka ofisini. Wewe kama ni mwenezi wa wilaya unataka kugombea, unatoka ofisini kesho. Wewe kama ni katibu kata unataka kugombea, kuanzia kesho usiwepo ofisini na mafaili yale utakabidhi. Haiwezekani, haiwezekani. Wewe ni kiongozi bado unaingia ofisini, unajua na mbinu zote, unajua na mabalozi wote, unajua na wapiga kura wote, na kesho kutwa na siku mbili tatu unaanza na ziara zisizo rasmi, unasema nakagua uhai wa chama, kumbe ni uhai wa kwako wewe. Hatutaruhusu jambo la namna hiyo. Kwa hiyo kesho, CCM oye! Kesho tarehe 5 natoa maelekezo mkoa mzima. Kesho tarehe 5 ni mwisho kwa viongozi wote ambao wanataka kugombea nafasi za udiwani na ubunge, waondoke ofisini, na viongozi watendaji, Mheshimiwa Katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, katibu wa wilaya, fuatilieni jambo hili, na makatibu wa kata ambao bado wako madarakani, kama kuna viongozi sijui wajumbe wa kamati ya siasa, sijui nani wanagombea, waondoke na hawatashiriki kwenye vikao vyote vya uchujaji. Tunayasema haya ili kuleta usawa. Haiwezekani wewe tena unagombea alafu uhudhurie na vikao vya uchujaji, sijui uhudhurie na vikao vya kuleta karatasi ya fomu, utakaa pembeni. Na naomba niwaonye sana viongozi. Nalisema hili hadharani ili mbele ya safari tusije tukagombana. Lazima uingie kwenye kugombea ukiwa na moyo mpana. Ukiingia humu halafu baadaye ukapigwa, yaani wewe umeshindwa, halafu ukaanza vurugu za kuvuta mashati CCM isishinde uchaguzi. Nataka niwaambie, hatutasubiri, hatutasubiri, tutashughulika na wewe mapema. Nina taarifa zenu watu wa Kaliua kwamba kuna watu wakishindwa uchaguzi wanaanza makundi, wanaanza mbinu za kuhakikisha wale ambao wameteuliwa hawashindi uchaguzi. Watashinda uchaguzi na wewe tutashughulika na wewe.